Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena wewe mdau mkubwa na mfuatiliaji wa Spoti Leo, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri ambapo tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Taarifa kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na winga wa Yanga kuanza majukumu yake mwezi Novemba. Saidi Ntibazonkiza aliweza kusajiliwa ndani ya klabu ya Yanga akiwa ni mchezaji huru baada ya kukosa timu kwa muda mrefu. Ntibazonkiza ambapo tarehe 11 ya mwezi wa 10 alikuwa ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Burundi ambacho kiliibuka na ushindi wa bao 1-0, ambapo winga huyo ambaye alipata dili pia ndani ya klabu ya Vital'O msimu 2019 lakini hakupata nafasi ya kucheza kikosi cha kwanza. Nyota huyo amesaini dili la mwaka mmoja na nusu ya kuweza kuitumikia klabu ya Yanga ambayo kwa sasa ipo chini ya kaimu kocha mkuu, hapa namzungumzia Juma Mwambusi. Sasa taarifa zinaendelea kueleza kwamba winga Saidi Ntibazonkiza anayekipiga ndani ya timu ya taifa ya Burundi ambaye amesaini dili la mwaka mmoja na nusu ndani ya klabu ya Yanga ataanza kuitumikia rasmi timu hiyo tarehe 15 ya mwezi wa 11 mwaka 2020. Kwa mujibu wa Engineer Hersi Said, mkurugenzi wa kampuni ya GSM ambao ni wadhamini wa klabu ya Yanga, amesema kuwa sababu kubwa ya kuanza kutumikia Novemba 15 ni kutokana na kutimiza majukumu yake ya timu ya taifa ya Burundi. Saidi alikuwa miongoni mwa wachezaji waliocheza Oktoba 11 uwanja wa Mkapa kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania, hapa naizungumzia Taifa Stars. Engineer Hersi Said amesema kwamba ataanza kuitumikia mkataba wake tarehe 15 Novemba 2020 na ni mkataba wa mwaka mmoja na nusu. Ataripoti kuitumikia klabu baada ya kumaliza majukumu yake ya timu ya taifa. Nchi yake inatarajiwa kucheza mechi ya pili tarehe 15 Novemba, hivyo atakuwa ndani ya timu kwa nusu ya msimu na msimu ujao atakuwa msimu kamili na atamaliza kabisa kuitumikia timu ya Yanga, alisema Engineer Hersi Said. Sasa yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii kuhusiana na winga huyu ambaye klabu ya Young Africans waliweza kumsajili kwa siku ya jana, na nyota huyo aliweza kusaini dili la kuitumikia klabu ya Yanga kwa mwaka mmoja na nusu na ataungana na wachezaji wenzake tarehe 15 ya mwezi wa 11 mwaka 2020. Kumbuka Yanga iliweza kusajili wachezaji kwa msimu huu ambapo kuna wachezaji kama vile Carlos Fernandez, yuko Michael Sarpong, yuko Yacouba Songne, yuko Bakari Nondo Mwamnyeto, wako wachezaji mbalimbali ambapo Yanga waliweza kuwasajili na kuweza kufanya vyema ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa msimu mpya wa 2020 2021, ambapo Yanga kwa sasa hivi wanashika nafasi ya tatu kunako jedwali la Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wamecheza michezo mitano na kuweza kujikusanyia jumla ya pointi 13.